Number one, msipanguze serikali hapa, muipake mafuta. Makosa yote ni ya serikali. Number one, tangu Mheshimiwa William Ruto aingie uongozini, ndio wasichana wengi wamenyongwa kule Saudi Arabia na Qatar na whatever. Reason being, kama rais mwenyewe anasimama Kenya hii anasema wananchi wapigwe risasi mguu, yaani inaonyesha yeye mwenyewe aheshimu wananchi wake. Wewe unataka Mwarabu aende kumheshimu kule, vile anawachukua hapa Kenya ndio wanachukuliwa kule, kwa sababu wale Waarabu wanajua hata tukiua kuna mtu anafuatilia hii kitu. Hakuna siku hata moja nimewahi sikia serikali ya Kenya ikisimama under the Ministry of Foreign Affairs wakisimama kudemand answers from Saudi Arabia, Qatar and whatever. Kwa nini mwananchi wa Kenya amekufa under mysterious circumstances? Hakuna siku hata moja. Hiyo inamaanisha kwamba hawana heshima kwa maisha ya Mkenya wa kawaida. Kwa sababu saa hii, for example, citizen wa Amerika ama nchi yoyote akikufia hapa Kenya kwa njia ambazo hazieleweki, utasikia kelele ambayo itapigwa na hiyo nchi wakiuliza, wakidemand answers from Kenya. Lakini hapa tunakuja hapa kupaka watu, tunasema 10 bila break, na hiyo 10 bila break unatuambia hapa hizo visanga ziendelee kufanyika. Mimi nasema mtu mwenye ambaye anaunga mkono anasema 10 bila break, mambo ya capitation shuleni iondolewe, watu wetu waendelee kuumizwa, kuuliwa kule nje, hapa Kenya wapigwe risasi miguuni. Mimi nasema huyu mtu hana akili timamu, kama pia vile kupeana sababu yeyote, na siogopi kuambia mtu yeyote hivyo. Kama wewe unapaka mtu mafuta, paka kivyako, usikuje kutuuzia siasa za 10 bila break kama mtu mwenye hajui mwelekeo mahali anaelekea. Tuelezee sababu ambao unatuambia 10 bila break. Sisi tunasema ni one term kwa sababu ya maovu ambayo inafanyika Kenya. Another thing, usianze kukashifu vijana hapa kwamba wanafanya gambling. Gambling si shida, shida ni serikali. Hawa vijana wanafanya gambling kwa nini? Kwa sababu kuna kitu wamekosa. Kijana hana kazi, akipata 60 bob anataka kumultiply hiyo 60 bob ikuwe 10,000, akalipe nyumba, akanunue chakula. Alafu unaanza kutuambia hapa je, vijana wamefanya nini? Gambling inafanywa kwa sababu wamekosa kitu. Kwa hivyo serikali lazima iangalie, na hii serikali ndio inapeana license kwa hizi betting firms under PCLB. Wanaangalia wapi kuweka measures za kuzuia vijana wengi kuwa addicted na gambling, kama si matapeli.